Wherever you're watching us from, karibu sana. Assalamu alaikum ndugu zetu Waislamu, Eid Mubarak. Natumai mmekuwa na Ramadhan Karim. Na tumekuwa tukifanya pekuzi pekuzi, mmekuwa mkiuliza wapi magwiji wetu ambao wana hadisi ya kuhadisia ambayo we can learn from. And we went around looking for one legend who is a living treasure. Huyu jamaa ambaye every tarehe 17 mwezi wa 5 every year a special story happened at JKIA. This is the amazing story of Mzee Chipukizi, aka Ngoma Kazi, the guy who brought you hit song Stella, now redone after 29 years. This is the amazing story of Freshley Mwamburi. Come along. We're so privileged that today tumekutana mzee rafiki wangu sana sana, si mzee maanake anaitwa Mzee Chipukizi Kazi Ngoma. You know him, the legend himself, Freshley Mwamburi. Vipi ba? Aisa vipi? Nipe cheers. Last time tulikuwa na wewe Carnival. Miaka ngapi?
Ya, tuwakani mimi na wewe.
Naam.
Ya.
Ilikuwaje? 5 years ago man, 4.
Ni kitu kama miaka 5 hivi imepita.
Ehe.
Na ilikuwa tamu sana mpaka leo iko mwilini mwangu.
Ehe.
Ya.
Karibu sana.
Nashukuru.
Karibu sana kwa Churchill Show. Leo ni wewe tu.
Kabisa.
Stella anawasili lini? Aliwasili lini?
Kwa sasa hivi mpangilio ulioko ni kwamba alikuwa wasili jana.
Yeah. Jana.
Lakini sasa kwa shughuli ambazo zisizoweza kueleweka inabidi sasa tutulie kwenye hizi siku mbili tuone atajibu namna gani tena.
Naam. Ehe. Ehe. Ehe.
Kwa tunasubiri.
Great.
Kwa hivyo wakati atakapo landi basi mtajionea wenyewe.
Naam. Naam.
Yeah.
So kabla tuzungumze mambo ya Stella, hebu nipigie hiyo chorus kwanza kabla tuanze pale Alivishram.
Nilikuwa na mchumba wangu, tulipendana kama nyama choma. Alibahatika kwenda ng'ambo, chuo kikuu kwenda kusoma, miaka 3 kule Japan kusomea udaktari. Stella wangu.
Stella wangu I say. Sasa hayo lazima unieleze lakini baadaye. Hebu sasa I say hiyo
Lakini kama ni wewe ungefanya nini? Imagine umemsomesha mtu mpaka Japan, alafu uje vitu hivyo, ungefanya nini?
sasa unashangaa hapo sasa ndio swali la kizushi hilo.
Lazima uwe na roho ngumu kama Uncle Fresh. Wazuri hawishi kuzaliwa.
Ehe.
Hata mamako alikuwa mrembo ndio mzee akamchagua. Simnipigie makofi.
Basi kwa haya basi rewind turejee Alivishram. Aise maisha yalikuwa ulizaliwa wapi?
Mimi bwana, kusema kweli, mimi ni Mtaita.
Naam.
Mtaita kabisa origin.
Kutoka wapi? Werugha.
Kwa ushatembea huko?
Sasa niko na rafiki tu pale akina Granton, kuna wale jamaa Samboja.
Basi hapo ukiwa unajua kwa kina Granton hapo. Mimi natoka Werugha, Ngulu Kiveto.
Ehe. Gavana wetu, Gavana Ray yule.
Yes, yeah. Natoka Ngulu Kiveto ambayo ni Werugha.
Big up. Ehe.
Unaona? Kwetu ni hapa.
Ehe.
Na wakina governor ni kama pua na mdomo. Ushafahamu?
Ehe.
Yeah.
Hivi sasa mna uhusiano fulani wa kifamilia?
Yeah, tuna uhusiano wa kifamilia.
Okay, familia moja.
Yeah. Ndio.
So wewe watoka Werugha.
Natoka Werugha.
Maisha yamekuwaje ndio ukajipata umeelekea hata Mombasa? Masomo sasa chekechea wapi?
Kwa kusema kweli mimi nilianzia masomo yangu nyumbani.
Naam.
Wakati wa mzee wangu akifanya kazi Mombasa, wakati ikiitwa kwa sasa ni KPA.
Naam. Naam.
Wakati ikiitwa East African Harbours Corporation that time, kwa Kenya, Tanzania na Uganda katika muungano ule wakati huo.
Ehe. Naam. Naam.
So nilianzia masomo yangu nyumbani katika skuli moja inaitwa Ngulu Kiveto, ipo Werugha. Nikasoma darasa la kwanza, la pili, la tatu, mzee akasema hapana.
Naam. Ehe.
Akaniteremsha Mombasa.
Ehe.
Kufika Mombasa, sehemu moja inaitwa Changamwe, hiyo ni Mombasa West.
Ehe.
Nikaanza tena darasa langu la kwanza, nikarudia nikaanza la pili sasa.
Naam.
Katika shule moja inaitwa Changamwe DB Primary School.
Ehe. Naam. Zama hizo. Maana sasa wapiga 63 sasa hivi.
Zama hizo sasa. Sijafika hapo lakini naelekea.
Wale
Naelekea. Naelekea. Naomba Mwenyezi Mungu nipite hata zaidi hapo.
so na utapita hata 70 utapiga sisi.
Yeah.
Ehe.
Sasa kwa sasa mimi sasa hivi mimi nina 54.
Changa 54. Sana Mungu amekujalia hata afya.
Nashukuru Mwenyezi Mungu. Na huku ulikotaja naomba nipite hapo pia vile.
Utapita bana hata 78 sisi twalabata sisi.
Yeah. Asante. Sasa ile katika Changamwe DB Primary School nikasoma pale, nikafanya CP wakati na huo darasa la 7.
Yeah. Ehe. Naam.
Tulikuwa na kina marehemu wenzangu mwanamuziki Alikuwa akiitwa Mohamed Chika.
Naam.
Unaona? Basi kutoka pale nikaingia Aldina Visram.
Ehe.
Aldina Visram nikaendelea nikaendelea nikaendelea
Shule kubwa Aldina.
mpaka leo, mpaka leo.
Mpaka leo Mombasa hajasifika.
Ushafahamu? Basi mimi na Aldina Visram ile moja kwa moja moja kwa moja nikaja nikamaliza shule za shule.
Yeah. Mhm.
Nikaingia mambo music kwa sababu mimi music ni kama nilizaliwa na music.
Yeah. Eh.
Nilizaliwa tu nikiimba tu, naweza kusema hivyo.
Makata sauti.
Nashukuru Mwenyezi Mungu, hiki ni kipaji tu.
Naam.
So hata nikiwa shule, shule zangu nyingi kwanza nituma music, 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 music.
Ehe, naam. Eh. Mhm.
So nikajigundua kama mimi ni mwanamuziki. Wakati mwingine babangu alikuwa moto sana, sitaki kufanya music.
Ehe. Eh.
Nilipoenda nyumbani akaitwa na babu yangu ambaye huyo mlezaji lake Mwamburi.
Naam. Ehe.
Babu yangu alikuwa ni mwanamuziki wale wa zamani, ngoma za kienyeji.
Naam. Eh.
Kenya imepata uhuru, alikuwa ni mmoja wa kuwakilisha jimbo la Mombasa wakati bendera ikipandishwa hapo Wilson Airport.
Naam. Naam. Eh.
Babu yangu alikuwa hapo, ndiye aliwakilisha Mombasa nzima, unaona?
Ah. Eh. Aisha mzee nani?
So akamwambia babangu, don't you ever, usijaribu kupiga huyo mtoto.
Mwamburi yule. Eh. Eh.
Katika nyinyi wote nimewazaa, sijaona mjukuu ana hali hizi.
Eh. Eh.
Hii ni hali yangu, achana na yeye. Basi akanipa nafasi na akanishika kichwa.
Naam.
Basi kama mchezo tu, kumbe
Eh. Sasa uko 15 years hapo sasa.
yeah. Basi nikaanza music.
Eh.
Na Visram kwanza music, kaza bendi yetu ya mtaani ile Mombasa International. Papa tukaendelea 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 tukaendelea. Tulikuwa na wanamuziki wengine ambao sasa wamefariki kama kina Njage walifariki hao.
Naam.
Nikatunga nyimbo yangu ya kwanza katika bendi yetu ya mtaani.
Mm. Naam.
Matamshi yako rafiki hayakunipendeza.
Anapenda sana nipendeza. Huo wimbo naupenda sana.
Ningependa ieleweke wimbo huo na watu wasikie.
Eh. Eh.
Ulirekodiwa na Issa Juma, lakini huyu wimbo ni wangu.
Ah.
Nataka ieleweke kabisa, Kenya mzima ieleweke kwa mashabiki wangu.
Eh. Eh.
Unajua wimbo huu ulirekodiwa kimakosa nikiwa shule mimi.
Mhm.
Wimbo wangu ndio nyimbo yangu ya kwanza.
Eh.
Umeona? Matamshi yako rafiki. Na hiyo ni kisa cha ukweli.
Eh.
Wakati na huo nikitunga wimbo huo, kulikuwa kuna bendi hapa Nairobi inaitwa Mpete wa Kibushi, Mpete wa Kibushi, Mpete.
Mm.
Nakumbuka vitu kama hivyo. Walikuja kucheza Mombasa.
Navipata kwa kitabu. Naam.
Unaona?
Mm.
Marehemu mtangazaji Billy Omala.
Eh. KBC wakati VOK.
Ya, unaona?
Eh.
Billy Omala kama unamfahamu marehemu, wakiwa na Brother Side.
Eh. Naam. Eh.
Pia ni marehemu vile vile. Walikuwa Mombasa enzio.
Eh.
So wale walipokuja kucheza tukapewa lift tucheze sisi, akatuombea. Unaona?
Naam.
Sasa nilikuwa na mpenzi wangu Marina huyo katika huyo.
Eh.
Sasa alikuwa na rafiki yake mwingine waka zamani.
Eh.
Yeye alikuwa anasoma Amis Second.
Eh.
Sasa alikuwa ameacha yule demu, mimi nikamchukua mimi. Sasa yule jamaa alinipiga.
Eh. Eh.
Unaona?
Ah, alikupiga kweli.
Alinipiga kwa sababu ya nilikuwa mdogo sana.
Vita za kweli. Ah.
Marehemu nani Billy Omala akamchapa yule jamaa vizuri sana.
Eh.
Sasa ndio nikatunga wimbo huo.
Ah. Mhm.
Matamshi yako rafiki hayakunipendeza. Sikudhani kama ungeweza kuyafanya hayo.
Lakini si kitu.
Si kitu. Mimi ni mpita njia tu.
Mimi mpita njia. Utakwenda
Mimi nitakuwa utabaki na wako mlezi ana.
mliozeana. Ah.
Unaona bwana, unaona vitu kama hivyo.
Ah.
So wimbo ningependa watu waelewe kwamba wimbo ni wangu.
Hongera.
Ndio nyimbo yangu ya kwanza.
Eh.
Yeah.
Maana palipo popote palipo na bendi bwana na insist nataka kusikiza huo wimbo.
Yeah.
Hongera ise. Matamshi yako rafiki yakunipendeza.
Hayakunipendeza, sikudhani. Na ujue kwamba hata Issa Juma pia hakuimba yale maneno yote.
Nanika. Naam. Eh.
Na hivi nataka kutengeneza ni utoe sasa.
Eh, proper.
Yeah.
Eh.
Kuna yale mengine ambayo aliwasha hakuimba, kama tulikuwa zetu starehe na kipenzi Marinda, katokea wake wa zamani wa kipenzi Marenda, kajaleta zogo sokomoko, aibu mbele za watu, si kitu.
Eh. Kitu mimi ni mpita njia nitakwenda walio.
Mimi ni mpita njia, nilikwenda nikamwacha na wake waliezoeana.
I see Freshly.
Unaona? Sasa hiyo Issa Juma hakuweka hiyo.
Ah.
Mbali sitoshe, Mohamed Tika ndiye alichukua nyimbo hizo akampatia nani?
Ehe. Naam.
Issa Juma.
Ehe.
Sababu alipotoka Mombasa alikuja Les Wanyika.
Naam. Ehe.
Fika Les Wanyika wakatoa hii kajituliza kasuku nini na nini vitu kama hivyo.
Eh.
Issa Juma akaamua kuacha Les Wanyika, akaunda Super Wanyika.
Sasa hiyo hadithi yote alisawanyika, nataka tuipakeji yote iwe yote kwa pamoja.
Yeah.
Jeshi mwanzo kabla tuende break. Ah.
Tumeleta sasa.
Sasa.
Hapo sasa. Okay. Kutoka Aldina Visram na hiyo bendi mitaani kukaa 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 kukaa, baadaye sasa kukaja wanajeshi wanataka kuchukuliwa kama kawaida yao hivyo wanavyochukuliwaga Mombasa.
Naam. Naam.
Basi mimi nilikwenda kama mwanamuziki, nilichukuliwa kama mwanamuziki.
Naam.
Tulichukuliwa wengi, wakimbiaji.
Hata mimi ndio ilikuwa dream yangu, nilikuwa nataka sana kuwa mwanajeshi, lakini bendi ile kumatch wale jamaa wa kumatch, lakini hivyo hivyo sikuweza kukimbia.
Unaona? Sasa mimi nilichukuliwa katika upande nini?
Mm.
Mwanamuziki, tulichukua wengi wanamuziki, wapiganaji ngumi, makarata, vitu kama hivyo.
Naam. Ehe.
Sasa nilikuwa mmoja katika kundi lile.
Ehe.
Ushafahamu?
Naam.
Kaza Nairobi hapa.
So ulichukuliwa jeshi hivi sasa?
Ya, alikuwa jeshi wakati huo. Ilitimika toka 82.
Yeah.
Lakini mimi sikufungwa.
Ehe.
Kuna wengi ambao hawakufungwa kwa sababu mipango wale walikuwa wakifungwa ni watu ambao walikuwa wamehudumu pengine kama miaka 7 kuendelea.
Ehe.
Unaweza kuwa unajua story yote. Lakini sasa watu kama sisi nilikuwa na only miezi 6 ile training, alafu kuja tena baada ya miezi 3 ikatokea. So tulikaa court martial hapa nino Lang'ata.
Eh.
Tukaachiliwa.
Barracks. Eh. Ehe.
Umeona? So ilikuwa namna hiyo.
Ah.
Yeah.
Kwa hivyo pia wewe ni mjeshi kivyako.
Kivyangu.
Wewe mjeshi wewe.
Yeah. So kutoka pale
Eh.
wakati Simba Wanyika, kuna Simba Wanyika na Les Wanyika.
Ehe.
Simba Wanyika walikuwa wanakuja sana Mombasa.
Naam.
Kuna wakati tulikuwa tunacheza hapo Port
Ehe.
Trees. Simba Wanyika walikuja hapo wakacheza hapo. Kwa hivyo tuliwakaribisha na nyimbo zao.
Ehe.
So walifurahia sana. Wakati wakijiita ndio Arusha Jazz.
Aha. Ehe. Arusha Jazz.
Sababu
Sasa wajua hiyo ni hadithi nzima. Maana kuna Les Wanyika, kuna Simba Wanyika, na baadaye kabisa ukashikana wewe na Muyonga mkatengeneza Everest Kings.
kwanza hapo ni mbali, ni bado bado sana.
Mbali mbali sana. Ah, basi tutarejea baadaye. Wimbo wa kwanza uliimba ni upi kabla tuende break?
Kwa grupu gani?
Hiyo ya kwanza ile huo wimbo wa matamshi.
Matamshi Rafiki mimi sikuweza kurekodi.
Eh.
Nyimbo tulizitunga.
Naam.
Na sio peke yake.
Mm.
Ni nyimbo mbili.
Mhm.
Kuna hii katika hizo nyimbo hiyo Matamshi Yako Rafiki, na kuna huu mmoja wa ndugu. Wandugu, nimefuata fundisho mwenzenu, kuacha mke wakati nampenda, nilimkuta barabara nikashituka, kamsimamisha yeye aka.
Sio mwenzangu. Eish. Mpenda nikashituka. Saya kakata.
Hiyo ni wimbo wangu vile vile.
Ah, nipe nipe nipe. Ah, si.
Ushaona bwana? Hata ukiangalia katika arrangement wewe kama artist, hizo nyimbo zangu.
Ehe. Eh.
Kwa mtu yote ambaye ni mpenzi wa music, ukisikiza kwa makini.
Ehe. Ehe. Nataka tuende break na ni turejee mpaka hizo si kosa langu. Na si kosa langu na lazima tuende break.
Unaona?
Si kosa langu. Maliza basi.
Ni kosa la majirani wanataka tutengane.
Basi imba tu, nifurahi tu roho na naende break sasa hivi.
Si kosa langu wala si kosa lako, ni kosa la majirani wanataka tutengane mama.
Langu lako mwana mama, si kosa langu.
Yeah. So hizo nyimbo pia hata Issa Juma hakuzimba akazimaliza.
Eh.
Alikuwa anaimba maneno mafupi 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 akazimaliza.
Eh. Eh.
So nataka kuzirudia mwenyewe nizimbe vile ilivyokuwa.
Eh.
Kwa hivyo nawaambia nyinyi mashabiki wangu, these are my songs.
Eh. Yeah.
Yeah.
Ndo nasema si kosa, si kosa lao, ni muda usababisha kila jambo likaja pamoja.
But that time ulikuwa shule. Ndio.
Times brings everything pamoja.
Kabisa.
So si kosa lao, si kosa langu, hivyo hivyo.
Yeah.
Basi nipigie hiyo ukweli sasa, imba tu. Ah.
Wacha kuanzia. Wandugu, nimepata fundisho mwenzenu, kuacha mke wakati nampenda, nilimkuta barabara nikashituka, nikamsimamisha yeye akakata.
Kakata.
Sasa mimi sikuimba hivyo, aliimba tofauti.
Ehe. Ehe.
Wandugu, nimepata fundisho mwenzenu, kumwacha mwanamke kabla sijajitayarisha.
Ehe. Eh. Ehe.
Nilisikitika, nilikutana naye njiani, nikamsimamisha kumsalimia, hakuniitika.
Ehe.
Unasikia sasa aliimba tofauti.
Eh.
Unaona, ni kama hivyo.
Eh. Kora sena tu si kosa langu.
Si kosa langu, si kosa langu, wala si kosa lako, ni kosa la majirani wanataka tutengane, mwana mama.
Ehe. Ehe. Mwana mama, na hivyo ndio tuenda break. Tukirejea si kosa letu, tuende break. Timing ndio hiyo ya NTV. We glad you're watching. Freshley Mwamburi, kimzee kijana aka Kazi Ngoma. We'll be right back.
Yeah, mzee Chipukizi.
Mzee Chukizi. We'll be right back after the break.
Yes.
Mwambie tutarejea basi.
Tutarudi baadaye, usiondoke hapo.
Ehe.
Hapo umekaa wewe, basi ngojea tunarudi tena.
Wakaetisti.
Yeah.
Tupige Stella na zile zingine za Granton Samboja.
Kabisa. Yes.
Au sio? We'll be right back after the break.
Kuwa na mchumba wangu tulipendana kama nyama choma, matika kwenda ng'ambo, chuo kikuu kwenda kusoma, miaka 3 kule Japani kusomea udaktari. Stella wangu.
Welcome back, karibu tena sana to Churchill Show, My Journey, My Story. My goodness, and what a day. Vintage at its best. We're talking about Mzee Chipukizi, Kazi Ngoma, Freshley Mwamburi, the hitmaker wa Stella.
Kazi Ngoma Freshly.
Nilikuwa na mchumba wangu kama nyama choma.
Kuwa mchumba wangu tulipendana kama nyama choma, alibahatika kwenda ng'ambo, chuo kikuu kwenda kusoma, miaka 3 kule Japan Kusomea kudunga watu sindano pamoja na operation.
Wajua wakati unafanya uzuri wa kufanya wimbo wako original, uweze ubadilisha tu vile utakavyo.
Ndio. Yeah. Alienda Japani kusomea nini? Kudunga watu sindano pamoja na operation.
Udaktari. Ehe.
Unaona bwana?
Sasa corona angekuwa yotibu corona.
Moja kwa moja.
Basi imekuwa affectaje? Utanieleza hayo baadaye.
Ndio.
Stella, wimbo wa Stella umeufanya tena baada ya miaka 29.
Ndio. Ndio. Nimeamua kurudia. Unajua wakati nilipotoa wimbo huo kulikuwa na visanga hivi vya kuibiwa, kuibiwa, kuibiwa. Sasa nikafikiria nifanye namna gani? Nilitoa video ya kwanza.
Naam.
Sasa nilipoangalia video ya kwanza nikaona haina maana. Haikuwa katika akilini mwangu vile nilivyotaka. Sasa mimi nikasimama tu nikanyamaza kimya kwa muda huo wote. Kakaa chini nikifikiria. Unajua ukimwona kobe ametulia huwa anatunga sheria.
Naam.
Sasa mimi nilikaa kimya kwa miaka hiyo yote hiyo. Nikifikiria wimbo nitaufanya nini?
29. Aise.
Wimbo nitaufanya na una ujumbe na ni mambo ambayo yalinipata yananiumiza moyo mwangu. Kwa nini unapotea hivi hivi? Nikafikiria kwa muda huo wote.
Na watu wameukubali miaka yote hii, miongo mitatu.
Ndio. Nikafikiria kwa muda huo wote, nikaamua kurudia. Na si kwamba nibadilisha maneno, kitu kidogo tu nilibadilisha. Nilisema baada ya kusema ndege ilipotua uwanja wa ndege, hiyo sikuweka, nimeweka ndege ilipotua Kenyatta uwanja wa ndege. Hiyo ndio kitu nimeweka tu kipya.
Peke yake.
Na mwisho pale, kama ni wewe ungefanya nini? Basi hivyo ndio vitu vipya nimeweka vigeni. Lakini mambo vigezo ni vile vile tu. Yeah.
Na ukapiga kirege sasa.
Moja kwa moja. Lakini sasa vile unajua watu wengine hawaelewi.
Vijana wa Naam.
Katika vile ulivyo wimbo huo, yani nimeweka beats nyingi tofauti. Kuna reggae, kuna chacha, kuna twist, kuna rumba, kuna bolero, kuna salsa mle ndani.
Sasa.
Sasa wimbo huu ukitaka kucheza twist utacheza. Ukitaka kucheza reggae utacheza.
Sasa.
Ukitaka rumba utacheza. Yaani any style unapenda kujua kucheza, utaucheza. Yeah.
Kabla tuzungumze ilichukua pesa ngapi na muda upi kutengeneza huu mpya, hebu tupigie hadithi ya Stella mwenyewe. Ni story ya kweli?
Hadithi ya Stella ni ukweli, nishazungumza mara nyingi sana ikiwa nikihojiwa. Hivi ni kama tunarudia. Na sasa nirudie tu wazidi kuona raha.
Rudia tu.
Kuna wengine pengine hawakusikia nikirudia, lakini sasa naomba nirudie tena, wale ambao hawakusikia wajumuike na mimi.
Pia wajua sema maasidi wapo, wengine tuwajua, wengine watu wajui.
Yeah. Na asili hana sababu.
Hana sababu.
Ndio hivyo.
Wafafanulie basi.
Sasa wimbo huu Stella mwenyewe anaitwa Ngami.
Ngami.
Jina lake mwenyewe piwa ni Ngami. Kwao ni sehemu za Sengani Kangundo.
Naam.
Msanii alikuwa rafiki yangu kwa muda huo, muda mrefu nilikuwa rafiki na yeye kabla tujaanza mambo ya Everest Kings, wakati huo nilikuwa Les Wanyika. So msichana mwenyewe alikuwa ameacha shule akawa amekuja kwa anti yake, tukicheza hapo Kenya Science Teachers College pale Kenya Science.
Yeah.
Alikuwa anaishi na anti yake hapo wakati huo, na sisi tunacheza Bombax Club, ndio nilijua na yeye wakati huo.
Msichana toto show.
Yeah, wakati ndio akaingia university, mimi nikiona Nairobi hapa, akaendelea mpaka akapata nafasi ya kufanya nini, ya kwenda Japani. Kugaramika niligharamika.
Kabisa ukauza vote, ukauza shamba.
Inawezekana, unajua wacha mimi kupoteza fare haikuanza leo, ilianza na mimi.
Ilianza na wewe?
Kuliwa fare ilianza na mimi. Tena yangu, wacha ya vijana siku hizi unaliwa fare matatu.
Na
Mimi yangu ni ya ndege, imagine ufikiria. Kwa hivyo hii kuliwa fare haikuanza leo.
Ilianza na Freshly.
Ilianza na Fresh Lake. Kwa hivyo nimewafungulia. Kwa hivyo akaenda Japani kusomea daktari.
Akaenda Japan.
Unajua kuolewa ama kuoa, haya ni mambo Mwenyezi Mungu anapanga.
Naam.
Leo hujui, kwa mfano kama hujaoa, hujui utaoa msichana gani ama yule ataoa mwanamume gani. Haya ni mambo Mwenyezi Mungu.
Naam.
So kuolewa kwake Stella sio kwamba kuliniuma ama nikakasirika, lakini pia ile dukuduku ndani ya moyo pia vile vile unajua lazima ikugonge gonge.
Naam.
Lakini haya ni maisha ambayo kwa Mwenyezi Mungu alikuwa amempangia.
Naam.
Alikuwa amempangia. Kwa hivyo nashukuru kwa sababu ninavyomjua yeye, baba alifariki siku nyingi.
Naam.
Ushafahamu? Sasa alibakia yeye na brother zake wawili. So nikiangalia brother zake walikuwa namna ya kisomo ilikuwa inawasumbua, lakini sasa ukiangalia hali yao ni nzuri. So nashukuru Mwenyezi Mungu. Haya mambo yake alimpata. Kwa hivyo ile dukuduku ya uchungu ilikuwa nayo so iliisha, kwa sababu mambo lazima mambo life ifanye nini? Life iendelee.
Kabla turejee kwa Stella, familia wasemaje, wakoje kwanza? Pole kusikuuliza mwanzoni pale.
Familia yangu mimi, familia yangu iko sawa.
Wako wangapi? Bibi, watoto wangapi?
Mimi kwa watoto wanne sasa hivi.
Naam.
Yeah.
Na bibi ambaye aitwaje?
Yeah, na bibi yangu. Yeah. Bibi yangu anaitwa Dorcas.
Doka.
Yes.
Yomfahamu Stella?
Vizuri sana. Yeah.
Alishakuza wewe na wewe Stella bana.
Unajua yeye mbeleni kwanza nikitoa wimbo huu ilikuwa fujo. Kwa nini mtu mliachana niite unamwimba imba? Nikamwambia wewe, hii ni wimbo tu na lazima nitoe na historia yangu. Lakini mwisho alikubali kwa sababu bibi yangu mtu ameenda shule.
Naam.
Unasikia ameenda shule, najua bwanangu anafanya kazi aina gani.
Naam.
Unaona bwana? Na kazi ndio mpa kula. Kwa hivyo lazima atii.
Riziki iko hapa. Hebu niambie Stella, ulikufungulia milango ngapi wakati ulitoa huo wimbo? Ulitoa na Muyonga rafiki yako, your partner.
Ya wakati ya.
Ako vipi lakini?
Ni mzima yupo.
Yuko tu pia hapa Machakos.
Yuko Machakos.
Ehe.
Yeah.
Hebu niambie ikawaje sasa baada ya wimbo kutoka? Na mlipata hela?
Wakati wa Paris bwana, hakuna kitu nilipata katika wimbo huu. Ndio maana nilikuambia narudia, niliamua kukaa kimya mpaka niweze kufocus hivi. Wakati ulikuwa ni Paris tunaibiwa. Hakuna kitu tulipata, Tunaibiwa.
Wazi.
Ndio maana nasema hivi, music, kwa kusema kweli music, tuseme kama Kongo, japo ina matatizo yale ya siasa, lakini wanamuziki Kongo kule wanakaa vizuri. Haya, tukija kama Uganda ama Tanzania, wanamuziki wanakaa vizuri. Ni kutokana na nini? Na viongozi wale wanaochagua. Sababu music industry iko na pesa nyingi sana. Unasikia? Pesa nyingi sana. Kwa mfano kama Ulaya, Kama ingelikuwa mimi niko Ulaya kwa mfano, ningekuwa mimi ni mzungu pengine Muamerika, ningekuwa niko mbali sana kihela. Kwa sababu music inaheshimika na iko na pesa. So viongozi wetu tunaochagua sisi wangeweka manani kutunza hii mambo ya music. Music iko na pesa nyingi sana.
Hivi Stella ulitumia hela ngapi Stella hiyo remix hiyo mpya ya reggae?
Yes, sasa hivi
Imepiga karibu almost 1 million views.
plus audio na video hii peke yake imechukua around 1M. Yeah. Sababu wale dancers wale si wa Kenya, wametoka nje na walikuja hapo wamekaa wiki 3.
Na mlishoot wapi, mlirekodia wapi?
Okay. Nimeshutia Nanyuki, nikashutukia hapa paitwaje hapa Keno, nikaenda Mombasa kidogo, ndio sehemu za Taita mlimani huko. Basi nikamaliza, sikuwa ndio nyingi hizo tu, hela tu.
Na hizo zote ni hela hizo. Nani afadhili?
Namshukuru sana ndugu yangu Engineer Njau Njoka, mahali alipo sasa hivi, Mungu ambarikie.
Naam.
Huyo bwana kama ingelikuwa Kenya hii, kuna watu wa aina hiyo kwa hii Kenya, aina hiyo, wanamuziki wengi ambao wangekuwa na wao wangefika mbali, na Mungu amsaidie.
Naam.
Na vile vile wako wengi ambao kuwa wanaweza kufanya hivyo, lakini wengi wao hawaoni maana yake. Lakini Engineer Njau Njoka, Engineer Njau Njoka apokee salamu.
Apokea salamu engineer.
Yeye ni mtu wa kujua atafanya nini, na hategemei pesa tu kwamba namfanyia mwanamuziki, ati namfanyia Freshley hivi, ati mimi nipate kitu. Hana hiyo.
Na hivi sasa huu wimbo naam.
Na wimbo huo Stella aliujua zamani, lakini tukaja tukapoteana.
Kabisa.
Wakati nikiperform live akaenda zake Ulaya kwa mambo yake.
Naam.
Amekaa Ulaya karibu miaka 20. When he came back akanitafuta akanipata. Freshley, wimbo huu niliupenda, unajua wakati zile huu wimbo unataka tufanye mambo. Nikamwambia sawa. Kaa chini ufikirie unataka kufanya mambo gani. Kakaa chini miezi 3, nikarudi kwake.
Naam.
Tukafanya mambo kama hayo. So engineer, mahali upo wewe Njoka, Mungu akubarikie sana.
Basi hiyo inatoka rohoni na ise umeisema imetoka rohoni kabisa.
Akubarikie sana engineer, akubarikie sana na uwe na moyo huo.
Manake
Kuna pia bwana mwingine pia vile vile Pedesh Mwakamba. Pedesh Mwakamba pia vile vile, yani pia ana roho, lakini ana roho ya kusaidia pia vile vile.
Naam.
Mungu pia naye afanye nini? Amsaidie.
Amjazilie.
Lakini Njau Njoka, wewe hapa mahali kama unaniona wewe, Mungu akubarikie.
Aise. Salamu zimfika wewe.
Asante.
Sasa huo wimbo sasa vijana sasa ndio wameupata sasa, young generation.
Yeah.
Wamekuchukuliaje? Na wewe response ikoje? Uko social media pages wasemaje?
Mimi kwa kusema kweli, ukitaka kunipata kwanza, una subscribe, unakwenda pale kwa Freshley Mwamburi Kazi Ngoma, utapata mambo yangu yote pale kwa YouTube.
YouTube. Naam. Naam.
Mbali na hivyo, napenda kuwahusia vijana. Muziki wanaopiga vijana, nishazungumza mara nyingi sana. Na kama kuna kijana yote mwanamuziki ambaye ananisikia, naomba nisikilize kwa makini sana.
Zungumza yule bwana.
Naomba nisikilize kwa makini sana. Na kama atafuatilia ninayosema mimi, itakuwa ni faida yake, sio faida yangu mimi. Lakini yule asiyetaka anaishi mwenyewe.
Wapi? Wapi usi?
Ushauri wangu ni wa maana sana, tena wa maana sana kwa mtu ambaye anataka kuwa mwanamuziki artist wa leo na kesho. Nyimbo zao zinakuwa na beats nzuri sana. Tena wao wana bahati siku hizi, sio kama sisi musicians, sisi tunarekodi na vyombo. Wao wanatengenezewa beat.
kwa laptop, wewe unaweka maneno juu yake, kufuka tu.
Ehe. Waenda tu. Wewe ni kufoka tu.
Hata kama hujui kuimba unatengenezea, unaweka ma effect yale, watu wanasikia kitu kizuri.
Ehe. Ehe. Ehe.
Lakini ukitoa ile effect akiimba peke yake hivi, unashangaa.
Ah.
Okay, tuache hapo.
Ah.
Okay, hiyo ni siri ya kompyuta hiyo. Lakini unakuta ametengenezwa beat nzuri kabisa, lakini zinakosa maneno.
Kweli.
Na music mahali popote pale ni maneno yenye busara fulani.
Ehe. Naam.
Kuna maneno mengi unaweza kuimba nyinyi vijana ya kuelimishana, nyinyi wenyewe kuelimishana.
Naam. Ehe.
Lakini sasa leo ikiwa kila nyimbo inayotokea ni mpenzi na kupenda, nani sijua mapenzi?
Ehe. Ehe.
Mapenzi hata mababu zenu waliyakuta.
Ehe. Ehe.
Kuna vitu vingi vya kuimba vya kuweza kuelimishana.
Naam.
Siku hizi mambo yameharibika, vijana wanaingia katika magenge mabaya mabaya. Mtuane katika hali zile, mwekane sawa.
Naam.
Sikatai kuimba nyimbo ya mapenzi si vibaya, lakini iwe na maana fulani ndani yake.
Ehe. Hiyo ya fuzo.
Lakini sio mpenzi na kupenda sipokuona sasa kulala kila nyimbo. Hapana, tafuteni maneno vijana, waambie tafadhalini, mtafute maneno.
Naam. Ehe.
Kwa sababu usipotafuta maneno utapiga nyimbo zako, ndio unakuta wao mtu anatoa nyimbo kwa mwaka mmoja ana single 20.
Ehe.
Nyimbo inatolewa leo inamaliza wiki mbili, unataka kuisikia tena.
Eh. Ehe.
Kwa sababu washakuzoea, Chachi yule bwana ni fulani, famous fulani, ametoa ile mpya.
Ehe. Eh.
Haya. Sasa unakuwa unaona kwa mwaka mmoja una nyimbo 20.
Eh. Ambazo zinasahaulika tu.
Inasahaulika. Na hata ukifa sasa hivi wewe kwisha. Kwisha. Wewe fikiria kwa mfano.
Naam.
Nyimbo kama kuna nyimbo mimi nimezikuta na mpaka dakika ya leo mimi huimba kwa stage za watu wengine.
Ehe. Kama gani? Wewe wapenda wimbo upi? Wao watu wengine?
Kwa mfano kama kuna nyimbo Malaika nakupenda malaika, huu wimbo mimi nimeukuta sio age yangu, ni age ya baba yangu.
Ehe. Naam.
Na mpaka leo upo kwa sababu gani?
Ehe.
Una mawaidha. Nyimbo kama vile kwa mfano kama sina makosa.
Yeah.
Sina makosa.
Ehe.
Ni wimbo mpaka leo utaendelea.
Kuna wimbo ambao napenda sana ule, mtu ni roho ama ni
Watu si pesa, watu ni roho.
watu si pesa, watu ni roho.
Yeah.
Nataka sana ulieleza iliyotoka mambo ya Grand Usamboja yale.
Yeah.
Baadaye tukirejea. Lakini kwa stage ni wimbo gani una performigi hivi bado wafanya live performance?
Ndio.
Ni wimbo upi? Bado uko Machakos una perform Machakos
Yeah, lakini sasa hizi hatuchezi, tumesimama kutokana na hii hali ya COVID na nini.
Mambo ya hali ya corona. Watafungua uchumi tu hivi.
Yeah.
Ni wimbo upi ambao ukicheza mashabiki wanasema I say Freshley rejea, rudia tena, come back?
Zaidi mimi niko na nyimbo tatu ambazo kidogo za kitambo, kama hii Stella, naweza kuimba mpaka nishuke mpaka nijifiche.
Naam.
Nashukuru na ninapoimba hivyo wana appreciate na kuna vitu vyao wanafanya.
Sana.
Alafu vile vile kuna watu sio pesa, watu ni roho. Hilo neno linawagusa watu sana. Unaona? Kwa sababu mimi nyimbo zangu ukizifuatilia, ukiwa wewe ni mtu unafuatilia nyimbo zangu mimi Freshley.
Sana.
Sijisifu, hapana, mimi hufikiria. Kwa hivyo ukiwa ni mtu unafuatilia nyimbo zangu zina mambo mle ndani, na kama unaelewa ninavyozungumza lazima utapenda.
Naam. Utapata somo.
Kama wimbo watu sio pesa, watu ni roho, ni kweli. Mtu mwenye akili ya kufikiria anajua ni kweli watu sio pesa, kwa sababu utakufa pesa utaziacha.
Hebu piga chorus basi tuende break alafu tutanieleza mambo.
Duniani Mungu katuumba, wanadamu wote tuko sawa. Mwafrika, Mwindi, Mzungu, Mwarabu, wote sisi jamii moja. Masikini matajiri tupendane, saidiane kwenye matatizo. Ukabila ubaguzi tuache, tushirikiane tujenge Kenya iwe na nguvu.
Mtu si
Watu sio pesa, watu ni roho.
watu ni roho. Na uniambie ile secret ya kukaa hii miaka yote kuwa una ubunifu wa namna hii. Hebu sema na Kidawida, we'll be right back after the break.
Msekendo ndo mkenya mpesere amredia malago ile mere salufu.
Aha, Mserufu. Ni we'll be right back.
Yeah.
Mserufu. Mserufu. We'll be right.
Yaani maneno mazito kama panga
Mazito. Aha. Sasa watu wote Wundanyi, Taveta wote wameupata.
kabisa, moja kwa moja.
After the break, we'll be right back. Don't go away.
Thank you.
Welcome back to Churchill Show, My Journey, My Story, with the legend himself living, Freshley Mwamburi of the hit song Stella and many other big songs. Wasemaje karibu Kidawida, wasemaje Kidavida ba?
Chapchen, karibu sana.
Chamche.
Chapchen, karibu sana.
Chamche. Aha, asante sana. Kila tarehe 17 mwezi wa 5 ina trend. Wanasema mambo ya Stella. Wewe ikifika hiyo wakati una celebrate ama inakuwa namna gani kwa?
Lazima celebrate basi mambo yangu hayo. Lazima celebrate basi.
Unajiona pale kwa mita.
Nitakosekana namna gani? Mimi mwenyewe lazima niwe pale.
Stella yafika. Wewe kweli tena.
Si ndio? Yeah.
Unashangaa vile una trend every time it's tarehe 17 mwezi wa 5.
Yes.
Hiyo ni kesho sasa.
Kabisa.
Sawa sawa.
Na nawakaribisha wote ndugu zangu wa Kenya, tuwe pamoja. Tuweze kusherehekea siku hii ya Stella tarehe 17 mwezi wa 5 huu.
Na wakutag na wewe uko social media wakutag wapi?
Na ndio huu sasa unakuja, ndio huu sasa. Mitandao ya kijamii.
Facebook, uko Facebook.
Niko kwa Facebook Freshley Mwamburi,
Freshley Mwamburi, Instagram,
Freshley Mwamburi vile vile.
na Twitter ile.
Vyote Freshley Mwamburi utanipata.
Bas. Ndio hivyo sasa.
Na ukija kwenye YouTube yangu utanipata pale Freshley Mwamburi Kazi Ngoma.
Tarehe 17 YouTube.
Vitu vyangu vyote utavipata hapo.
Mzee Chipukizi.
Yeah, mzee Chipukizi mwenyewe hapo.
And you drop a comment there. I'm sure you'll be so more than glad tomorrow to get your feedback, and what a gem that was. All right. Machakos, mbona ukaamua kuja hapa ile eneo la Machakos baada ya kuzuru haya maeneo yote?
Unajua Machakos hapa ni kutamu sana. Kitu kimekosekana hapa ni bahari tu. Kama kwetu Mombasa tu.
Bahari ndo hii maji.
Maji yale haya ni kuombaomba, lakini tunashukuru pia vile vile. Lakini Mombasa utamu wake ni kama kwetu Mombasa.
Na
Kwa hivyo nikiwa hapa najihisi kama niko Mombasa. Nashukuru pia ndugu zangu Ukambani wananipenda, mimi nawapenda sana.
Wakikuona kwa mdhoni wa
Freshley watu ndata, waambie ni kuzeo sana, ni kuzeo. Sasa unajua Wataita na Wakamba sisi ni kama watani. So nawapenda sana ndugu zangu Wakamba Machakos hapa.
Waitwa dhonua.
Na wananipenda sana, kwa hivyo nafurahi sana kuwa na wao. Yeah.
Miaka ngapi umepiga hapa sasa Machakos?
Ni siku nyingi, kwa sababu mara kwanza nikianza kuifungua Garden Hotel ilikuwa ni enzi ya 19 90s.
Yes.
Kaja nikaondoka nikaenda Dar es Salaam, masafari nikarudi tena. Sasa nimekuja trip ya pili sasa tena.
Naam.
Nimekaa Nairobi nikarudi tena nikawa hapa sasa.
Sasa umetulia kabisa.
Ya, nimetulia.
Aya, sasa future yasemaje? Watu waliuliza sasa Freshley alipiga Stella. Sasa vipi sasa 2021 vipi, nani wapiga collab? Umepanga mpango gani ya hii coming year?
Wako wengi.
Mwakani.
Kwa mfano kama kuna ndugu mmoja kutoka Tanzania, Alikiba. Kama si hii corona ingelikuwa tumeshafanya kitu.
Naam.
Lakini hata hivyo tunaendelea kuzungumza. Mambo yakiwa mazuri, kwa hii corona kama itaweza kumalizika, basi nitafanya na yeye. Na pia vile hapa Kenya kuna wengine ambao nawafikiria.
Nani waweza penda kufanya collab?
Kama Otile Brown, Otile Brown kidogo nikimwangalia, nikiangalia sauti yake na yangu, tukipanga vitu tunaweza kufanya vitu vya kueleweka.
Otile Brown yule. Anampenda sana pia Otile Brown. Naam. Na pia andika mashairi pia.
Na yeye pia unajua ni mwandikaji wa mashairi kama mimi, hana mambo yale ambayo yeye ni mtu wa kuandika mashairi kama vile mimi.
Naam.
So naona nikishirikiana na yeye naweza kuwa kitu mwingine moto sana.
Na Sauti Sol. Sasa tumalizia. Future ni gani sasa?
Sasa hivi wimbo ninaofikiria kutoa sasa hivi huko tayari ni salsa, na jinsi vile nilivyoipanga ndio ningesema Otile Brown kama tunaweza kupatana na yeye basi tuweze kupanga vitu. Unajua mimi sitoi manyimbo tu hivi hivi tu, ati nikiamka tu asubuhi ni nyimbo. Hapana. Mimi naweza kutunga wimbo na wakati miaka miwili. Nafikiri wimbo huu nikiurelease watu wata appreciate namna gani. Sio kujitolea majimbo tu hivi tu. Lakini huwa sasa hivi nafikiria kuanzia mwezi ujao nimeufikiria vilivyo, natumaini nitawapunga vizuri.
Naam. Hebu nipe chorus.
Niko na nyimbo mbili, kuna kula nala sishibi jamani, naoga sitakati, hao hao jirani zangu wamenikabako, wananiendea kwa waganga, jina langu lipote. Ya kwanza kama hiyo ni majirani.
Aha. Sasa ni instrument tu weka beats alafu yasonga.
Sasa na kuna nyingine ambayo hii niimba kwa kilugha sasa, ambayo ya Kitaita sasa.
Kitaita sasa.
Lakini unajua mimi nina imani nayo kwa sababu gani?
Kwa kina Mwakio sasa.
Kuimba nyimbo kilugha si vibaya, lakini nategemea ile music umeipanga vipi. Nikupe kwa mfano, kama unapenda nyimbo za Kizaire za Kikongo na hujui anaongea nini, eh?
Naam.
Hujui anaongea nini?
Busuma.
Hujui kama anakutusi kwa mfano.
Naam.
Sisemi kama anakutusi kwa mfano.
Papa Mobimba.
Lakini unapenda huyu, kwa mfano unapenda Papa Lolo. Hujui anasema nini?
Naam. Chukua simu, hamna shida.
Freshly Mwamburi is back with a brand new album, the re-release
Engineer.
Engineer, zungumza naye. Mweke speaker nimsikie.
Yes, alo engineer.
Mlimaliza?
Ndio tunaendelea hapa. Kwanza hebu ongea na Churchill hapa.
Oh, okay.
Vipi mhandisi engineer?
Halo?
Halo.
Habari.
Msalama tena sana engineer.
Huyo ni nani?
Mimi naitwa Churchill
Ndambuki.
Ndambuki.
You are the man I would have liked to speak to, and I think this is my good day.
Asante sana.
So, gentlemen, I would like even to meet you people.
Yeah.
I really admire you.
Asante sana and we appreciate I'm say boss hapa Freshley amezungumza mambo mazuri mengi sana kukuhusu.
Vile ulimsaidia kufanya ule wimbo wa Stella.
Yeah.
Eh?
Yeah, tumesaidiana kwa sababu yeye ni rafiki yangu.
That was awesome.
So I'm very grateful that he has managed, and we had a small problem with Tamasha, which we have sorted out, and I think everything is now okay.
Yeah. Yeah. We are looking back to a new, fresher, Freshley because he has so much in him.
Yeah.
He is a legend.
Thank you very much. And please make sure that one of these days we should be able to meet you and Maina Kageni. I really would like to meet both of you.
Sa nitaorganize na tukuje na Freshley. Tule hata kama ni kakuku tutafute, haiwezi kutushinda.
Ah, yeah, hiyo itapatikana.
Asante sana.
Asante sana.
Thank you very much, engineer. Thanks for supporting Kenyan talent.
Asante.
Asante. Shukran.
Haya, huyo Mwamburi nitamuongelesha baadaye.
Haya.
Okay, sawa sawa sawa.
Huyu engineer mwenyewe ise. Mtu mzuri sana, mzee wa kazi engineer.
Injinia mwenyewe ndo mzee wa kazi huyo. Huyo ndo mzee wa kazi. Na mzee mzuri sana.
Unajua maishani unahitaji watu kama, unahitaji mtu mmoja tu akuinue, akushike mkono.
Kabisa.
Na wewe washika wengine pale.
Let me tell you something. Mimi kwa kusema kweli, mimi Freshley naomba Mungu kama za kuniteremshia yale ninayofikiria. Mimi kitu naweza kufanya katika dunia hii kwa kazi yangu ya music ni kuona vijana wanaendelea.
Naam. Naam.
Na ingewezekana niwe nitafungua shule ya music.
Wow.
Nifungue shule ya music, vijana wapitie kwangu, nijue hao sasa wanaendelea kupitia kwenye mkono wangu.
Naam. Naam.
Ningeshukuru Mwenyezi Mungu kupata nafasi hiyo. Be very very happy.
Kuna jambo ulikuwa unasema wahitaji.
Kwa sababu unajua music ni mpaka lazima uwe na vyombo.
Naam.
Na unajua kuna misemo inasemekana, wewe hata kama ni mkulima namna gani, lakini kama huna yale majembe, mahali unalima hapaonekani.
Naam. Ehe. Naam.
So ningeweza kupata vyombo vya kisasa, vyombo vya kisasa, instruments, naona ingekuwa nimesimama vizuri.
Eh. Naam. Yes.
Yeah.
I'm sure there are so many fans, so many people out there who like to see Freshley Mwamburi churn even more numbers. I'm sure you can pick on this number up here at the bottom of the screen. Let's see how we can all create a beautiful, happy family with more great music from the legend himself, Freshley Mwamburi. Hebu piga huo wimbo wa Samboja ule pale mwisho pale.
Duniani Mungu katuumba, wanadamu wote tuko sawa, Mwafrika, Mwindi, Mzungu, Mwarabu, wote sisi jamii moja. Masikini matajiri tupendane, saidiane kwenye matatizo, ukabila ubaguzi tuache, tushirikiane tujenge Kenya iwe na nguvu. Na kushirikiana kujenga nchi na nguvu ni sisi wananchi tupendane, tuache ubaguzi na ukabila.
Naam. Naam.
Na hasa nasisitiza viongozi tunaochagua, hasa mapresident, naomba tafadhali, aliyoko sasa hivi ndugu yetu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, music industry iko na pesa mingi sana, asimamie hii vizuri na aipangilie, wanamuziki Kenya waweze kupata shida.
Naam. Yes. Naam. Naam. Naam.
Na anayekuja president mwingine, kwa vile mtu hawezi kujijua, lakini anayekuja tunakuomba Uhuru Kenyatta uanzishe programu hiyo, anayekuja afuatilie wanamuziki.
Yeah. Yeah. Naam. Ashasikia.
Yeah.
Habari imeshaipata.
Asante.
Wimbo wa Kidawida ule mpya wa je waimba wa kisasa, waendaje ule wimbo wa kisasa?
Awasi wa kesho, sekensi wa kesho wapo, vadabda vele moko hao, na mrogu wa vele mwasinda, vadabda vele moko hao, na mrogu wa vele mwasinda, irchaka ir wataipata.
Sasa. Hiyo kali na wewe patia beat ya salsa hiyo.
Hiyo ni salsa, ni salsa.
Kali sana. Kali sana.
Hata niliintroduce wakati mwingine nikihojiwa na Kameme, watu walipigia masimu sana, hiyo iko wapi tukanunue? Nikamwambia bado hiyo ni kionjo tu, wacha naitie vitunguu na nini.
Bado subiria. Freshley Mwamburi angependa kukumbukwa kwa yapi?
Kwangu mimi ningesema kwa kazi yangu ninayofanya mimi, naomba Mwenyezi Mungu kwa baraka zake na kwa neema zake watu wanikumbuke kwa kipaji alichonipatia Mwenyezi Mungu na kuwaimbia watu wake.
No. No.
Azidi kunibariki na kunipa mawaidha ya kuweza kuelimisha wanadamu wake, na watu wanikumbuke.
No. No.
Kwa hiyo nikumbuke kama wengine kama kina Daudi Kabaka, baba zetu hao, kina Fadhuliam, kina Gabriel Omolo, watu kama hawa, mpaka leo tunawakumbuka, watakumbuka ndoto zetu.
Yeah. No.
Kwa hivyo ningeomba Mwenyezi Mungu anijalie kwa watu nikumbuke kwa kazi yangu niliyofanya mzuri, kama nitaondoka duniani ujue kweli tulikuwa na mtu.
Aliyepita hapa shujaa mzee chipukizi.
Yeah.
Freshley Mwamburi, mzee chipkizi, kazi ngoma.
Ehe. Kazi ngoma.
Na ndio kazi yangu.
Tushamaliza hizi.
Asante.
Kuna lingine?
Hamna.
Duniani.
Duniani Mungu katuumba sisi wanadamu na aina moja. Uwe mzungu, Mwafrika, Mwarabu, sote si ni jamii moja.
Yeah.
Masengenyo, kutoelewana, tuachane nayo, haitusaidii.
Ehe.
Ni sisi tushirikiane, tujijenge, tujengane.
Ehe. Ehe. Ehe.
Maskini matajiri, tushirikiane, tujengane.
Naam.
Na wengine
Taja mpaka Titi na msubiri Titi na Gwala.
ndugu yangu Titi na Gwala.
Ah, Titi.
Titi na Gwala mahali pote upo unaipata hiyo.
I say,
Lakini usipotee namna hiyo.
Titi na Wayo kwani wewe Titi ndiye alinipa nafasi sana ya kuingia kwa mambo ya vyombo vya utangazaji. Kwa hivyo mimi namuhusudu sana. Asante sana Titi na Gwala. Wakati ulimuimba, maana huo wimbo uliimbwa hata kabla Grant wawe na azimio la kuwa gavana wa Taita Taveta.
Huu wimbo uliimba mapema sana hata kabla hajasimama.
Na. Naam.
Umeimba kwa redio kwa muda wa miaka mingapi? Miaka 8 ndio akaja kusimama.
I see. Wimbo wishi.
Na mpaka leo watu wanaopenda kwenye stage lazima naombwa na watu karibu mara 6.
Kabisa. Ehe. Ah, msalimie basi Granton, mwambie tualike Granton.
Gavana wangu, my brother, mahali popote ulipo natumai unaniona. Mungu akubarikie, kazi nzuri. Azidi kubarikia kazi nzuri kwa kuendeleza katika Taita nzima, kuweza kuendeleza kimaendeleo. Mungu akubarikie.
How do you say kwa heri kwa Kitaita? Ah.
Hai hai. Hai hai nchapshin sana, hai hai kwa kunifikiria.
Asante sana, tumemaliza Freshley Mwamburi. Stella anarejea kesho asubuhi. Ah, ilikuwa ndege ya saa ngapi?
Ilikuwa jana ndege ya saa 4 mchana. Lakini tusubiri tuone ikifika kitu kama saa 3 usiku nijue kama mipango yake imekamilika.
Na uko na mjomba wewe pia, mjomba nani?
Kina Makulomba wale, kina Makulomba. Natumai unasikia Makulomba hapo ulipo, kuwa chonjo kwa kumpokea.
Asante. Sasa hivi wewe ushapata brand ambassador wa Kenya Airways ama ushasafiri kupata jamaa wanapeana mahoteli ili holiday, ushakuwa brand ambassador? Maana uliongeza sana mambo ya Jomo Kenyatta wale.
Kusema kweli, shirika la ndege ambalo ni Kenya Airways walikuwa ni watu wa kufikiria toka nilitunga wimbo huu mwaka 1993 mpaka leo. Nilikuwa nikimba huo uwanja wa ndege, hakuna kitu amenifanyia. Na hii inakuwa sherehe kila mwezi wa tano. Ila mwaka jana ndio walizungumza wenyewe. Wakasema Stella tungeweza kumpokea, na kutokana na COVID haitawezekana mpaka next year. Walizungumza hivyo mpaka nakili ninazo mpaka hii leo.
Changamoto ndio hiyo, najua mtachangamkia. Everyone has marketing department, there is an opportunity. Stella is coming back tomorrow on Monday. Thank you very much, Stella.
Thank you.
Ah, come back, come back, Stella.
Come back Stella. I still need you baby. Oh, lo, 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 lo.
La, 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 la.
Kama ni wewe ungefanya nini?
Wewe ungefanya nini? Kama
Kama ni wewe Auda ungefanya nini?
ungefanya nini?
Ai.
Ah, kwisha tumaliza. Twende basi tutembee. Ah, wanifurahisha sana.